Wanandoa wawili wamegombana kisa tu kichwa cha samaki.
Kwamba kimefanyaje? Kimepotea ndani?
Hapana, hakijapotea. Ni kwamba mke alikula kichwa cha samaki akambakishia mume wake mkia. Sasa mume anamuuliza kwa nini ule kichwa, mimi uniachie mkia?
Kweli. Baadhi ya mikoa tu silo.
Kumbe
Anakwambia kichwa la baba bwana, mkia la mama, katikati ni watoto. Na baadhi ya wageni kula vimbavu hivi.
Wabantu, hii imekaaje? Mimi ndo kwanza naisikia.
Kula chuma hicho. Nakwambia kabisa. Kwa hiyo jamaa namuelewa. Namuelewa.
Basi utatuelezea vizuri zaidi, lakini sasa unaambiwa mwanaume mmoja kwenye mitandao ya kijamii alisimulia hicho kisa ambao hawa wanandoa ni majirani zake.
Kwa maana hiyo.
Kwa hiyo aliandika kwenye Twitter kwamba wazazi wangu walienda kusuluhisha hii kesi ya wanandoa ambao ni majirani zetu, walikuwa wanapigana saa 4 asubuhi.
Kumepambazuka. Kwa maana huu ni uporo wa samaki.
Kumepambazuka. Sasa sijui uporo au ni wengine breakfast wanakaanga visamaki fulani hivi.
Samaki
Unaelewa? Menu fulani vya asubuhi.
Sawa.
Sawa. Sasa mwanaume huyo alishare kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba wazazi wake ikabidi waende, kwamba ugomvi ulikuwa mkubwa, sasa majirani hadi wanasikia wanapigana, wanapigana, wazazi wakaenda.
Yeah. Wa Twitter kwamba amesuluhisha.
Kisa wanaulizwa nini, mwanaume anasema huyu mke kala kichwa cha samaki. Kwa nini ale kichwa cha samaki? Mimi aniachie mkia. Labda na mke sasa kwenye kujitetea ama kujibu ndo ugomvi, ugomvi, ugomvi ukawa mkubwa na vitu kama hivyo. Sasa watu kwenye mitandao wakawa wanatoa maoni yao.
Okay.
Mmoja anasema sasa sijui kwa nini huyo mwanaume akakasirika, kwa sababu mkia ndo mzuri, una nyama nyama ule.
Ndo atakuwa wale mama.
Sasa wewe umeshachua kipande kizuri cha nyama nyama, unalalamika nini? Unakula nini? Kichwa.
Ushaambiwa mwanaume ni kichwa cha familia.
Kichwa cha familia.
Acha pawe navyo. Wewe kula mkia. Mbona ikodi iko nyepesi kabisa jamani mpaka tugombane? Na mimi wao utakuta kwamba hawa walikuwa na ugomvi. Baada ya kuwa na ugomvi, mke kabisa anajua kabisa kwamba baba anatakiwa ale kichwa, mama ale mkia. Kwa hiyo akafanya makusudi tu kwamba kutuma ujumbe.
Usikute hajui. Usikute hajui. Kama mimi binafsi, wewe ndo umenifungulia hiyo kodi. Mimi nilikuwa sifahamu. Na hata ningeolewa mimi ningekula zangu kichwa fresh.
Na ikitokea pia umempelekea mume wako kichwa cha samaki, usimpelekee kiwa kinamwangalia, mgeuzie. Wawe wote yeye na mume wako pamoja na huyo samaki wanakuangalia wewe. Ukimgeuzia pia kosa kipigo kingine pia ugomvi huo. Kwa hakikisha hiyo. Na samaki pia kwa mwanamke inatakiwa naye pia akiwa anamwandaa mkia wake aweke ulazo. Si unanielewa? Yaani sio anamwangalia yeye wala sio anaangalia dunia. Hiyo imekaa ulazo. Unaangalia mashabiki tu pande za pembeni. Alafu mgeni na mtoto wanakula mbavu, mbavu za chini na mbavu ndogo hizi. Umeelewa? Natakiwa pia unazifunika zile. Na hii mbona iko wazi kwa baadhi ya mikoa na maeneo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.